Basi tujue jinsi ya kuwalea. Tuendeni katika chanjo ili watoto wetu wawe imara.
Haya sasa.
Haya, asanteni. Zwaka kinanda.
Eh.
Lingine limenisikitisha, nimeona wakina mama wengi sana, kina baba wako wapi? Ni sera ya taifa kwamba mambo yote yanayohusiana na mtoto lazima yahusishe pande zote mbili. Pigeni makofi kina mama. Nani yuko wapi? Mkurugenzi, simu gani hiyo bwana? Simu gani hiyo? Anaongea na rais. Mwite bwana aje hapa, toe hoja. Kwa nini mkurugenzi tuna kina mama tu hapa, kina baba wako wapi? Mmepangaje bwana?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wote wametangaziwa, kina baba na kina mama, kwa sababu hata kliniki wote wanatakiwa wawepo.
Sasa kina mama pelekeni salamu. Siku ya kliniki inahusisha baba na mama na mtoto. Kwenye chanjo ihusishe baba, mama na mtoto. Msikubali kuitwa mama wa nyumbani. Kwa hiyo unasukuma sukuma tu. Kama amekwenda kuvua, akija asubuhi siku ya kliniki ajipange. Tena niwape siri moja, mkitaka wafike hapa vizuri, wabebesheni watoto. Piga mbeleko baba. Kama ni kwenye baskeli, mtoto mgongoni, mama kitako cha nyuma, bwana mkubwa anaendesha baskeli. Sawa? Pelekeni salamu. Na mimi nitaanza kutembelea hizi kliniki zinakuwa siku gani? Kwa hapa siku gani? Yule mfawidhi hapa. Ni siku zote siku hizi? Zamani enzi zetu ilikuwa siku moja kwa wiki. Magonjwa hayakuwa mengi. Lakini kinga hii leo tunaitangaza ni ya watoto. Kama alivyosema mtaalamu wetu, kinga ni muhimu kwa watu wote. Ziko kinga au chanjo za magonjwa mbalimbali, saratani mbalimbali. Lakini msingi mkubwa, ndugu zangu, mpime afya. Mpime nini? Msiogope.